Kuna watu wakisikia kitu kinaitwa GoTHOMIS wanapata kichefuchefu, kichwa kinawauma, wanapata tachycardia, wanakuwa dyspneic, kisa GoTHOMIS. Nasema GoTHOMIS mtaifunga. Mchezo wa kuniambia mimi tumepanga bajeti mwaka kesho tunahitaji milioni 30 haupo. Kompyuta zitanunuliwa kila mwezi nchi nzima. Kompyuta yenyewe shilingi ngapi kwa Nyaremo?
Milioni 1, milioni 2.
Milioni 1 inanunuliwa kompyuta, milioni 2 inapatikana kompyuta. Alafu wewe unaniambia kwamba unasubiri kununua kompyuta 20 mara milioni 2, milioni 40 mwakani. Wewe ni tatizo, wewe ni shida. Kama infrastructure ya GoTHOMIS imeshafungwa, you have kununua kompyuta kila mwezi. Mimi naapa kwa kiapo unachokijua mimi mwenyewe na Mungu wangu, mimi nisikie mtu mwezi ule hajanunua kompyuta, wao wanatafuta matatizo. Hatuwezi kuipeleka nchi kwa spidi za mild. Yani kila mtu ana spidi yake, kila mtu ana spidi yake. Tuna spidi moja tu ya Mheshimiwa Rais, ndio standard speed. Hakukuwa na ndege nchi, ndege zimekuja. Hakukuwa na SGR nchi, SGR imekuja. Hakukuwepo sijui na umeme sijui wapi sijui standard gauge imekuja. Hakukuwepo sijui na vituo tumeyajenga. Kwa nini tunashindwa kusimamia software kwa spidi ile ile? Kwa sababu sasa kwenye software kule, kwenye mifumo laini kule ndio kuna chaka la watu kupiga, alafu na sisi tunakubali. Sijui nimeeleweka? Tunanunua kompyuta moja kila mwezi kwa kutumia pesa zile tulizokusanya za uchangiaji kwenye maeneo yetu. Haiwezekani tukawa mwaka wa nne unakwenda tunaongelea GoTHOMIS. GoTHOMIS watu wafungi, na wakifunga wanaziharibu. Kwa nini wanaziharibu? Tuna watumishi wengine wengi kama sisi tena waliokuwa wamefaulu vizuri tu, wako nje ya system, hawajapata nafasi za kuingia. We kama unazingua, tunakufanyia audit, tunakuona unatia, utoke kabisa, tuajiri mtu mwingine. Kwenye soko tunao wengi. Kwa hiyo sisi lazima tujivunie kuwepo kwenye hii sehemu. Tukishaagizana kitu lazima kifanyike. Mimi nakwenda na sera. Kila mwezi kompyuta ngapi? Kila mwezi.